Tuko na miaka 3. Hii miaka 3 haitakuwa tu ya kupanga vile utashinda tena 2027. Panga kwanza vile ya kutumikia hawa wananchi. Ama namna gani jameni?
Kenya 254, mambo inazidi kuchemka, mambo inazidi kuwa moto. Wenyewe wako na msemo wa kusema ya kwamba kupumzika ni mbinguni. Astaghfirullah, sijui kama walijua ama wanahakika kama endapo wataenda mbinguni wataenda watapumzika ama watapatana na mengi zaidi ya haya. Asebana ile nakuletea habari fulani ambayo inaendelea kati ya President William Samoei Ruto na mwanachini wake ambaye anajiita Gachagua, ambaye kufikia sahihi ni dhahiri shahiri ya kwamba upo mzozano mkubwa sana kati ya hawa vigogo wawili ambao mzozo huu uko chini ya maji, hawajaamua kuweka nje hadharani kila mtu aweze kuona, na endapo utafikiria ama utatafakari yale yaliyopita, tunasema ya kwamba mwiba kwa nguruwe mtamu kwa nani? Utanijibia mwenyewe hapo. Aha. So guys, there's this issue ambayo inaendelea kupitia Mlima Kenya ambayo tunasema it's a large region ama ndio region ambayo iko na watu wengi sana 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 kupitia kwenye huno ulingo wa siasa. Ni region ambayo imetegemewa na kila mwanasiasa ambayo yataka kujizolea kura nyingi sana ndani ya 254 ili aweze kuwa rais wa jamhuri ya nchi ya Kenya 254. Sasa jana kulikuwa na mkutano ambao ulileta takriban ma MCAs wa sehemu wadi 12 ili wakaja pamoja kutoka kwenye huno mlima Kenya, that is Mount Kenya region. Hawa ni Wakikuyu wenzetu ambao ndio region ama ndio kabila ambayo ni kubwa zaidi nchini na watu ambao wako na nguvu ya kuweka uongozi kwenye kiti ama kwenye madaraka nchini kwa sababu ya ule wingi wao na umoja wao ambao wengi tumezoea ya kwamba wako nao pale kwenye mlima. Sasa jana bane, kuna watu takriban 12 ma MCAs, these are member of county assemblies, waliletwa pamoja ili kuweza kumtema Gachagua, yani kuhakikisha ya kwamba Gachagua ametolewa kwenye kiti ama Gachagua amewekwa chini ili asiweze kushirikiana na William Samoei Ruto come 2027, ili asiweze kupigania kura kama mwananchi wa rais endapo wakati huo utafika. So the statements read like this. A number of MCA drawn from at least 12 counties have settled on Interior CS Kithure Kindiki as their link President William Ruto further insulated Deputy Gachagua. Oho. So information inasema ya kwamba watu 12 ambao ni MCAs, Member of County Assembly, kutoka sehemu 12, majimbo 12 ambayo yako ndani ya Mount Kenya waliweza kuletwa kwa pamoja kwenye mkutano ili waungane pamoja na kumuidhinisha Kithure Kindiki ili aweze kuwa kiongozi wao, yani kingpin wa Mount Kenya. Kama hapo awali tunajua kingpin wao alikuwa ni Uhuru Muigai Kenyatta, na kwa sababu Uhuru Muigai Kenyatta kiufupi sasa hivi venye amenyamazia siasa za Kenya, ni dhahiri shahiri ya kwamba yeye amejitoa kwenye ulingo wa siasa wa Mount Kenya, in a way that Mount Kenya lazima wakuwe na kigogo wao ambao wanajua wazi kabisa huyu ndio kigogo wetu, akisema chake tutamsikiliza. Sasa baadhi ya wazee wa Kikuyu waliona ama waliketi wakaona ya kwamba huyu Gachagua yale maneno anayoongea ama ule msimamo na mtindo na mwenendo ambao anaenda nao sio kamili na sio shahiri ya kwamba tunaweza tukamtegemea ili aweze kutuongoza. Sasa wakaamua ya kwamba kuanzia hiyo siku basi watamchukua Kithure Kindiki ili aweze kuwa kiongozi wao, na endapo itadhihirishwa ama itakuwa hivyo, Gachagua atakuwa hana namna bali kuanguka chini kumpisha Kithure Kindiki aweze kushirikiana na William Samoei Ruto ili akuwe president na vice president. Na chaguo lingine walilosema ni kwamba hawataki tena kukua nje ya uongozi, kumaanisha Kithure Kindiki itamlazimu sahihi afanye kampeni chini ya maji ili aweze kuleta muungano wote wa jamii ya Kikuyu kwa pamoja ili ashindane na William Samoei Ruto, ama William Samoei Ruto aweze kumtia mkobani Kithure Kindiki ili waweze kuwa mtu na mwenzake kutafuta kura pamoja hapo kunapokuja 2027. So Rais William Samoei Ruto juzi alisimama hadharani na kusema kwamba watu waache kupiga siasa za 2027 Kwa sababu walichukuliwa tayari na walipigiwa kura na wananchi, hivyo basi wanafaa wafanye kazi vile ambavyo inafaa. Na yeye mwenyewe alishindwa kujitambua ama kujifikiria wakati yeye alikuwa vice president wa the Excellence Uhuru Muigai Kenyatta. Yeye alianza kupiga kampeni miaka 2 kabla wakati wa kura sahihi haijafika, na hivyo basi watu wa Kenya wakampa jina la Tanga Tanga Vice President kwa sababu alikuwa akitembea nchi nzima kupiga kampeni ili aweze kuchaguliwa kuwa wa rais wa Kenya na kujisifia ya kwamba yeye yajipanga ili aweze kujizolea kura nyingi kumliko Raila Amolo Odinga. So tunaona wazi kabisa kufikia saa hii Kenya imekuwa moto ama Kenya inazidi kuwa moto in a way that hawa ni viongozi ambao tumewategemea waweze kutusaidia ama ni viongozi ambao tumewachagua waweze kutatua zile shida za wananchi ambao ziko Kenya, lakini baada yake wamekuwa viongozi ambao wanafikiria kesho yao kwenye uongozi itakuwaje, kumaanisha hawajachoka na uongozi na hawajatosheka na uongozi, bado wanataka uongozi mpaka kiama kiingie. In a way that kiukweli kabisa we don't know how to advise these guys ama we don't know what to advise these guys because there are people ambao wana ignore things. Leo ni watu ambao wanadharau na hawataki usikilizaji wa mtu yoyote. Kile kitu ambacho wanataka kusikia kutoka kwako ni kile kitu ambacho hao wamefikiria kufanya. Sasa wewe ukiwaambia kitu ambacho wamefikiria kufanya, watakuita wewe ni mtu mzuri, lakini ukiwaambia kitu ambacho yeye hajafikiria kukifanya, atakuona wewe ni mnyama ama atakuona wewe ni mbaya, na ako na uwezo wa kukuangamiza, japo Mwenyezi Mungu yupo. So tusiogope kusema yale yaliyopo, kwa sababu it is what it is. The Kenya that we have at the moment is not the Kenya that we had those last days ama those previous days, in a way that maisha sasa imezidi kuzorota, mwananchi wa chini yazidi kuumia na mwananchi wa juu ambaye ako nazo yazidi kuwa nazo. Yani Kenya sasa kama uko nacho alhamdulillah, na kama hauna pia alhamdulillah, kwa sababu mwenye nacho anaendeleza kujijenga yeye mwenyewe na familia yake na tumbo lake, na yule mwenye hana anazidi kurudi chini kukaa bila kuwa nacho. So guys, nimeamua kukuletea huno mvurugano ili uweze kuona kile kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu mengi yamesemwa kuhusu Gachagua, lakini sahihi yameweza kujitokeza dhahiri shahiri mbele ya watu ya umati wote waweze kujionea. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.
Mimi nataka nimalizie kwa kuwauliza sisi wote tuweze kutembea barabara ya umoja, tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Sisi hawa wananchi, umesikia askofu walisimama mbele ya madhabahu wakatuombea, na walituombea tupate nafasi ya uongozi, na hiyo nafasi ya uongozi Mungu ametubarikia tumepata. Nafasi ambayo iko sasa yetu kama viongozi ni kujenga taifa letu, kupanga maendeleo ya barabara, ya maji, ya shule, ya elimu, ya mahospitali, ya ajira ya vijana wetu, mambo ya housing, mambo ya markets. Hiyo mipango yote hapa Nyeri tunajenga soko mpya 11. Nne tayari, moja karibu 90%, ingine inaendelea. Hapa Nyeri mpango yetu ni first 5,000 houses. Zingine ziko hapa, zingine ziko katika mpango yetu. So hiyo mpango yote, maneno ya 2027, tafadhali tupunguze mambo ya 2027. Huko 2027 ni Mungu na wananchi ndio wataamua. Lakini sasa tuko na miaka 3. Hii miaka 3 haitakuwa tu ya kupanga vile utashinda tena 2027. Panga kwanza vile ya kutumikia hawa wananchi. Ama namna gani jameni? Kwani mtu anachaguliwa tu, akichaguliwa siku hiyo hiyo anaanza tena kupanga vile atashinda uchaguzi hiyo ingine? Si unapanga kwanza vile ya kufanyia kazi wananchi. Tupange maji, tupange stima. Nikiongea hapa, PS wangu ya stima ako hapa, Bwana Wachira.
Huyu Bwana Wachira nimewambia hapa Nyeri katika awamu ya kwanza ambaye program inaendelea saa hizi, nyumba 10,000 mpya tuweke stima. Kufikia Disemba tutaongeza milioni 575 ingine, nyumba zingine 10,000 kutokea Januari tukisonga mbele. Hivyo hivyo na mipango yale mengine yote. That is what we must let us focus ourselves on delivering the commitments we made to the people of Kenya, not on how to win the next election. Na hata hiyo ukiweka mawazo yako yote 2027, na Mungu akiamua mambo ingine utadu, si utakwama hapa katikati? Tafadhali nawaomba viongozi, sisi wote ni jeshi moja, si ndio? So nawashukuru sana.